Uhari gani mwanasoka mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, karibu tena katika jukwaa la michezo ili tuyangazie yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi, tunamulika soka, tunamulika kabumbu barani Afrika na nje ya bara la Afrika kwa ujumla, na yale yote yanayoendelea katika ligi ambazo zinawasha moto vilivyo. Hapa nazungumzia NBC Premier League hapa hapa nchini Tanzania na maeneo mengine yote ndani na nje ya Afrika, kama vile ligi kuu nchini South Africa almaarufu kama Betway Premiership, ligi kuu nchini Misri almaarufu kama Egypt Premier League, ligi kuu nchini Spain, Italy, Uingereza na maeneo mengine yote katika kila kona ya dunia. Lakini pia tunakwenda kukuletea updates zote za michuano mikubwa barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa ujumla zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa Binoh Sports. Lakini pia utakwenda kupata updates zote kuhusiana na michezo ya kitaifa. Nazungumzia mashindano ya CHAN pamoja na AFCON. Zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaokutanisha wenyeji wa mchezo Fountain Gate Football Club dhidi ya wageni Young Africans anayeshika nafasi ya kwanza katika ligi kuu NBC kwa kucheza jumla ya michezo 25 na kuvuna jumla alama 67 na kupata faida ya magoli 54. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mapema mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ametangaza mabadiliko ya kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Fountain Gate Football Club na kujihakikishia ushindi katika mzunguko huo wa raundi ya 26 ya ligi kuu NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025. Na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Tukiangazia kwa upande wa mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mlinda mlango wake Djigui Diarra na kumpumzisha golikipa wake Komen Abubakari. Hiyo yote ni kutokana na kucheza mechi kadhaa huku mbadala wake ukiwa ni Abdulrahman Msheli. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini golikipa wake Djigui Diarra kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya saves za hatari, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, lakini pia kutokana na uwezo wake mkubwa na wepesi wa kutumia miguu na mikono kwa golikipa huyo pindi awapo langoni, na uwezo wake mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Lakini pia ni golikipa mwenye mwendelezo mzuri katika kikosi cha Yanga katika ligi kuu NBC Tanzania Bara. Djigui Diarra amekuwa moja ya mihimili katika kikosi hiki cha Young Africans baada ya kufanikiwa kucheza michezo isiyopungua 25 na kufanikiwa kutoka na jumla ya clean sheet 13 mpaka hivi sasa katika ligi kuu Tanzania Bara. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Israel Patrick Mwenda, huku mbadala wake ikiwa ni Kibwana Shomari. Ikumbukwe kwamba Israel Patrick Mwenda anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba kwa nguvu, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Lakini pia kocha mkuu Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda, na hiyo yote ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi dhidi ya mpinzani na uzoefu mkubwa alionao beki huyo. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Shadrack Isaac Boka na kumpumzisha Nixon Kibabage. Kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Shadrack Isaac Boka kutokana na uzoefu mkubwa alionao beki huyo na ubora mkubwa wa kuweza kushambulia na kuzuia mashambulizi pale timu inaposhambuliwa. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa usahihi. Na moja kwa moja tukienda kuangazia beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Ibrahim Bacca huku mbadala wake ukiwa ni Azizi Andambwile. Ikumbukwe kwamba Ibrahim Bacca ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kukaba mipira ya chini, na pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kukaba mipira ya juu, lakini pia kufanya mitembeo na washambuliaji hatari ili kuwazuia, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi za mbali kwa usahihi. Hiyo yote ni kutokana na kiwango na ubora alioonyesha beki huyo kwa muda wa miaka miwili. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Dickson Job, huku mbadala wake ikiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ikumbuke kwamba Dickson Job ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza mipira ya juu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kukaa katika sehemu sahihi ili kuzuia mashambulizi kutoka wapinzani. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuipanga vyema safu yake ya ulinzi.
Lakini pia beki huyo anasifika kwa ubora mkubwa alionyesha katika klabu hiyo ya wananchi kwa kucheza misimu zaidi ya miwili kwa ubora ule ule. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, nambari 8 na kiungo nambari 10. Tukiangazia upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo Khalid Aucho na kumpumzisha Duke Abuya. Ikumbukwe kwamba Khalid Aucho amekuwa na mfululizo wa kiwango bora kwa takriban zaidi ya misimu mitatu ya uwepo wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kuisaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa na uwezo mkubwa wa kupandisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo Mudathir Yahya Abbas na kumpumzisha Salum Abubakar Sure Boy. Ikumbukwe kwamba Mudathir Yahya Abbas amekuwa na mfululizo wa ubora kwa muda mrefu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba, kupiga pasi kwa usahihi na kuwa sehemu sahihi pindi timu inaposhambulia lakini pia inaposhambuliwa, na pia uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao kwa namna tofauti tofauti. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo wake bora kabisa Stephane Aziz Ki na kumpumzisha Clatous Chota Chama. Ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa ni kiungo mwenye mwendelezo mzuri wa bora katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara akiwa na jumla ya mabao 7 na asisti 7, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuifungua safu ya walinzi wa timu pinzani, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Hayo yote ni kutokana na ubora mkubwa alionao Stephane Aziz Ki kwa kuweza kutengeneza nafasi na kufunga mabao kwa namna tofauti tofauti. Moja kwa moja tukiangazia kwa upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, 9 na mshambuliaji nambari 11. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake mzoefu Maxi Mpia Nzengeli kutokana na ubora na uwezo wake mkubwa alionao mshambuliaji huyo, huku mbadala wake akiwa ni Faridi Musa. Ikumbukwe kwamba Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na mchango mkubwa katika klabu kwa kufanikiwa kuweka kimiani idadi ya mabao 3 na kufanikiwa kutoa jumla asisti 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kushambulia, lakini pia kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo, huku mbadala wake akiwa ni Clement Mzize. Ikumbuke kwamba Prince Dube ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutumia nafasi, kwani mpaka hivi sasa katika orodha ya wafungaji bora wa NBC Premier League anashikilia nafasi ya kwanza nyuma ya mbele ya Jean Charles Ahoua kutokea mtaa Msimbazi akiwa na jumla ya mabao 12 na kutoa jumla ya nafasi 7 za mwisho. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza kwa usahihi mipira ya juu na kumiliki vyema mipira akiwa ndani ya boksi la wapinzani. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Pacome Zouzoua na kumpumzisha Dennis Nkane, huku mbadala wake ukiwa ni Kennedy Musonda. Ikumbukwe kwamba Pacome Zouzoua amekuwa ni mmoja wa muhimili wa klabu ya Young Africans akiwa na jumla mabao 8 na assist 8 mpaka hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, akisifika kwa uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao, kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi za mwisho. Na hayo ndiyo mabadiliko ya kikosi cha Young Africans, kikosi kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi, kikosi kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya mwenyeji Fountain Gate FC mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili wa kwanza kupata video zetu na update zote za kimichezo. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika. Karibuni sana na asante.